الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na kipengele almar'atu watijara, mwanamke na swala zima la kufanya biashara. Ni kwamba ndugu zangu katika imani, swala la mwanamke na kufanya biashara imekuwa ni karitha, imekuwa ni msiba zama tulizo nazo. Yaani mwanamke hatulii nyumbani kwake, mwanamke hatulii nyumbani kwake. Mwanamke anatoka Kenya anaenda kununua Tanzania, anatoka Tanzania anakwenda Uganda, anatoka Uganda anakwenda Dubai, mtu wa Burundi anakwenda Dar es Salaam, mtu wa Rwanda anateremka Bujumbura. Yaani imekuwa mtu wa Kongo anaenda South Africa. Mwanamke, nyumba inabaki na nani? Watoto wanaishi kama mayatima. Baba asubuhi anaondoka anaenda kazini, anarudi usiku. Mama ndiyo hayupo, amesafiri, ameenda kununua mzigo wa sikukuu, kununua nguo za laidi, ameenda kuleta madira, bidhaa yake dukani imepungua, atakaa wiki mbili. Subhanallah. Uislamu unasemaje ndugu zangu katika imani? Huu ni msiba. Mwanamke unasafiri peke yako, sehemu unakaa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, sehemu nyingine unakaa mwezi, unalala hoteli, unasafiri na wanamume. Subhanallah. Wanaume wa zama tulizonazo hawana wivu, hawana wivu hata robo. Allahu akbar. Unasafiri, angalia gari za zama tulizonazo, 2 by 2, wawili wawili, siti moja siti moja, watu wawili wawili. Sasa hapa anakaa mwanamume, hapa anakaa mwanamke. Safari ya zaidi ya masaa 12, zaidi ya masaa 12. Wakati mwingine watu wanasafiri, wanalala njiani, kesho asubuhi wanaendelea na safari. Mwanamume na mwanamke wamekaa siti moja. Hata kama we ni mbovu, labda haufanyi kazi. Subhanallah. Yani unashindwa kuongea, yani utaongea vipi? Mwanamke anaigemea kiti cha mbele, wapi usingizi? Inabidi sasa mwanamume anamwambia nilalie. Hili neno mwanamke alikuwa analisubiri kwa hamu, lakini alikuwa anashindwa ataanzia wapi. Sasa mwanamke anamlalia mwanamume ndani ya safari, na mwanamume sasa mikono yake anaiweka juu ya mwanamke, na mikono inaenda, vidole vinaenda kule kwenye matiti.
Mkono mmoja unaenda kwenye matiti, mkono mwingine unaenda kwenye tumbo. Na barabara hizi kwenye mdundiko, mtu anashika titi, anashika tumbo. La ilaha illa Allah, subhanallah. Na mwanamume na yeye akichoka, na yeye tena anamlalia mwanamke ili safari inoge. Da, mtihani ndugu zangu katika imani, mtihani. Imefika sehemu ya kula, mwanamume sasa anamwamsha mwanamke, anamshikashika, anamshikashika, atamshika kwenye sikio ili labda aone kama mtu anamtekenya. Anaamka pale taratibu. Sasa ndani ya safari wanaanza kuitana mashemeji. Shemeji, unasemaje? Sehemu ya chakula. Ila naona ziko mbali. Acha nitakununulia. Kuna vya bure siku hizi. Siku hizi kuna vya bure. Yaani mwanamume anakuwa yani ni chambo anampa mwanamke. Utakula nini? Chipsi, chipsi mayai, chipsi nyama, chipsi nyama. Leta pale. Soda gani? Koka. Maji ya baridi, ya moto, ya baridi. Mwanamume ana lengo lake kwa haya anayoyafanya. Wamefika. Gari imefika usiku. Sasa wewe unaenda gesti gani kulala? Mimi ndo mara ya kwanza nimekuja kununua mzigo. Basi twende kupeleke gesti ambayo wanafikia. Anapelekwa mwanamke. Mfanyabiashara huyo. Anapelekwa. Nafikia hapo. Sasa kuna namna tofauti. Kuna godoro la mtu mmoja na kuna kubwa ambalo tunaweza tukalala wawili kwa ajili ya kuepusha gharama. Unajua ndio unaanza biashara. Sema haina tatizo shemeji, afadhali ya wawili, maana yake ndio mtaji nimeanza, kwa hiyo biashara nimeanza. Lala pamoja. Sehemu ya kuoga pale, bafu naoga nini, mwanamke anaoga, mnatoka mnaenda kwanza mnakula, baadaye anakupeleka kwenye maduka na kuonyesha, mnarudi mnalala pamoja. Haiwezekani mkalala mzungu wa tatu wala mzungu wa nne, mtajifunika shuka moja tu, na mwanamke utapunguza nguo, mtakumbatiana, mtafanya vya kufanya. Chanzo nini? Mwanamke kutoka katika kufanya biashara. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Ahzab aya ya 33 kwamba waqarna fi buyutikunna, wanawake tulieni majumbani. Mwanamke tulia, tulia. Allahu akbar. Acha kuhangaika, acha kuhangaika, tuliza, tuliza mwili wako chini, kaa chini, acha mwanamume iwe ndiyo panda teremka. Mume akuletee, mume akuletee. Baadhi ya wanawake na kusikiliza maneno ya makafiri, ndugu zangu katika imani, na baadhi ya watu na baadhi ya wanawake wenzao wanawachochea wanawake wengine kwamba msikubali mwanamke anatakiwa afanye kazi, mwanamke asiwi goalkeeper, yeye kazi yake ni kupokea, ni kudaka tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamke unakwenda kinyume na misingi ya dini. Hii ni dunia, kuna leo kuna kesho. Angalia wangapi wameviacha. Mwangalie mama fulani alikuwa na biashara ameiacha, yupo kaburini. Jitahidi, fuata sheria ya Allah. Mwanamke akitoka ameenda kufanya biashara, amesafiri, anajiachia, hamna tena hijabu, anavaa nguo za maajabu ajabu huko, analala na wanamume gesti. Allahu akbar, Allahu akbar. Akifika nyumbani huko anamuonyesha mume wake kama ana mapenzi, anamshukuru Allah, ameenda salama, amerudi salama. Yaani mwanamke haombagi kwenye biashara, hana shoti. Ye kila siku faida tu, mtaji unapanda tu, mtaji unapanda tu, mtaji unapanda. Sasa mume akimwambia mwanamke, mama fulani, naona na mimi Tuwe tunafuatana kwenye biashara yako, wewe unanionyesha namna ya kufanya. Maanake kuna kipindi unaweza ukaumwa ukasema hapana, mume wangu hauwezi. Kwa kweli hauwezi mume wangu, ni kazi nzito. Sasa kazi gani ambayo wewe mwanamke unaiweza mume asiwezi? Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kisa ambacho kilikuwa kinasemwa miongoni mwa nchi hizi ambazo wanaongea Kiswahili. Mwanamke ametoka katika nchi yake anaenda Dubai kununua mzigo. Kufika kule Dubai kuna mwanamume ambaye ni mtu wake muda mrefu. Sasa mwanamume ameshaweka kamera, yule mwanamke anaingia, namna anavyompokea, wanavyokumbatiana. Mwanamke anaenda anaoga, kamera tu inakamata tu. Mwanamke ametoka kuoga, anavua nguo, anajipaka mafuta, anajipodoa, anapanda kitandani, anafanya mapenzi na yule mwanamume. Umemaliza kila kitu, ananunua mzigo, wanarudi. Yule mwanamume anampa zawadi, chukua CD hii, watoto wataenda kuona kule. Mama amefika, mizigo nini, angalieni hii CD nimepewa zawadi. Mama yuko huku anafanya biashara yake, anapanga mizigo, watoto wanaangalia, wanamuona mama yao namna anavyoingia, anapokelewa na mtu, anaenda bafuni, anaoga, wanamuona mama yao anapanda kitandani, anavua nguo, anafanya vya kufanya. Mambo ya safari, ndugu zangu katika imani, tahadhari, okopa kitu ambacho Allah tabarak wa taala amekieleza ndani ya Qur'ani na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amekisisitiza ndani ya hadithi. Okopa sana, kina madhara, kina madhara. Kama hukupata madhara leo, utapata madhara kesho. Allah aliposema kwamba waqarna fi buyutikunna, wanawake kaeni majumbani, tulieni katika majumba yenu. Allah ndiyo aliyetuumba, kawaumba Allah wanamume na kawaumba wanawake. Udhaifu wa wanamume Allah anaujua, udhaifu wa wanawake Allah anaujua. Kwa sababu ya udhaifu alionao wa kina mama, Allah ndio akasema wanawake watulie, watulie katika majumba yao. Lakini mwanamke anasema kwamba hapana, sikubali, acha na mimi nifanye biashara kama mama fulani, acha na mimi niwe natoka kama mama fulani. Subhanallah, ndio naona masokoni wanawake wamejazana. Yaani wanawake wamekuwa ni wengi kushinda wanamume katika biashara. Lakini wafahamu ya kwamba wanafanya makosa, wanapata madhambi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari, vile vile al-Imam Muslim, ni muttafaqun alayhi. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba, hadithi ambayo ni ndefu, kisha akasema wala tusafiru almar'atu illa ma'a dhi mahrami. Mwanamke, sikiliza, mwanamke asisafiri ila awe na mahram yake. Mahram ni mtu ambaye hawezi akamuoa yule mwanamke, ndio wasafiri pamoja. Kwa nini? Mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kuna msemo ambao wanasema kwamba mwanamke hana dini, hana dini. Yaani makusudio ni kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu mno, yaani anashawishika kwa kitu kidogo, kitu ambacho hautaraji. Mwanamke anaishi katika nyumba nzuri, nyumba ya thamani, chakula mashallah kipo, store imejaa, kila kinachotakiwa katika maisha ya mwanadamu kipo katika ile nyumba. Mwanamke ana usafiri nyumbani kwake, mume yupo, lakini angalia mwanamke anapendana na mwanamume gani pembeni, mwanamume wa ajabu. Yawezekana yule ambaye anakuja kuchukua uchafu yule ndio mwanamke ameoza kwake. Ikiwa huyu ni mfanyakazi anakuja kuchukua uchafu, takataka, nenda anatupa, itakuwaje yule ambaye mnasafiri naye? Unatoka Tanzania unaenda hadi Dubai, unatokea Burundi hadi Dubai, unatoka Rwanda hadi Dubai. Mwanamke wa Kiislamu, Umevaa macheni, shingo laonekana, manyama nyama kwenye maziwa yanaonekana, kichwa wazi, umevaa kamtandio kwa ujanja ujanja, umevaa nguo ya mikono mifupi, mdomo umepaka rouge baiser, macho umeyapaka wanja yanawaka. Ndio unatoka unaenda safari, unapanda ndege, unafanya nini? Usalama ni mdogo. Na haya yote ndugu zangu katika imani ni kumlinda mwanamke, kumlinda mwanamke. Ndugu zangu katika imani, mwangalie Bi Khadija radhiallahu anha. Bi Khadija alikuwa ni tajiri, inafahamika. Alikuwa ni mfanyabiashara miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa katika mji wa Makka, lakini alikuwa hatoki. Ye yupo na wafanyakazi wa kiume. Wale wafanyakazi ndio anawaambia nendeni sehemu fulani, nunueni biashara fulani, pelekeni sehemu fulani. Ndivyo wakirudi wanapiga mahesabu. Sasa mwanamke wa Kiislamu, Allah amekupa uwezo, unashindwa kutafuta vijana wafanye kazi, au mume wako aende awe analeta mzigo, uwe unauzia nyumbani kwako, umeshakuwa ni maarufu, watu wanakuja kwako kununua. Inashindana. Allahu Akbar. Mpaka usafiri baina ya mji na mji, umetoka Burundi, mara upo Tanzania, mara upo Kenya, mara upo Uganda, mara umeenda Kongo, mara umeenda Dubai, mara unasikia ipo China. Ndio kazi. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu katika imani, we ni kubadili miji, kubadili nchi na nchi, nchi na nchi. Mwanamke, subhanallah, mara uko soko fulani, mara soko fulani, unaamka kabla ya alfajiri, unaenda kupeleka mzigo, unaenda kununua mzigo, hamna mambo ya swala, mtu asikwambie, uko busy na maisha. Mara uko barabara fulani, mara uko huku unadai, mara upo kule nini. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, angalia katika maisha aliyokuwa nayo Bi Khadija radhiallahu anha. Hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfanyakazi wake, inafahamika katika sira. Alikuwa ni mmoja miongoni mwa wafanyakazi wa Bi Khadija radhiallahu anha. Anachukua biashara anaipeleka Sham, wengine wanapeleka Yemen. Kateremka liila fi Quraish ila fihim rihlata shitai waswaif. Kwa hiyo kuna kipindi msimu watu wanaenda Yemen kupeleka biashara, msimu mwingine watu wanaenda Sham kupeleka biashara. Wanamume ndio wanakwenda kufanya biashara, wanawake wanabaki majumbani, wanaletewa na wanamume. Wanawake wanalea watoto, wanachunga nyumba. Ndio kazi ya mwanamke. Muda wote anakuwa anahifadhi mazingira, ibada, anamwombea mme wake Allah ampeleke salama, amrejeshe salama. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, wanawake atakiwa jitahidi. Wanawake atakiwa mjitahidi, mjitahidi. Mwanamke, yani unashindana na wanamume katika biashara. Nenda masokoni, utashuhudia mwenyewe. Angalia wauzaji kati ya wanamume na wanawake, wepi wengi? Hapa kuna duka la mwanamume, duka la mwanamke, duka la mwanamume, duka la mwanamke. Wauza chini wote ni wanawake. Na wanawake na wenyewe wanakuwa wanavaa masuruali kama wanamume, wanakuwa wanavaa majezi kama wanamume, vichwa wazi kama wanamume. Subhanallah. Mwanamke anavaa jezi na jinzi, anapiga na mkanda nje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dunia hii ndugu zangu katika imani, dunia kuna leo kuna kesho. Turejeeni kwa Allah tabaraka wa taala. Haya ni maisha tu. Kwa hiyo wanawake mwokupeni Allah subhanahu wa taala. Yani haya nchi ambazo umekwisha tembea zinatosha. Ifikie sasa uiambie nafsi ya kwamba Mama fulani, hapa inatosha, kaa chini sasa, muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye biashara yako umeshakutana na mengi, umeshakutana na mengi, umekwisha fanya mengi, wewe mwenyewe unajijua. Sasa kifo kisikukute katika hiyo hali. Watu wengine wanafikwa na maajali, mtu anavunjika viungo angali hai kwa sababu ya biashara za kutoka. Mama fulani, kaa chini, kaa chini, ulishwe na watoto. Mtu sasa ameshavunjika viungo, sasa ndio mtu unaona anatulia. Kwa nini hukutulia na mapema? Ndugu zangu katika imani, wakina mama, wakina mama, tulieni katika majumba yenu, muwalee watoto katika malezi bora ya dini. Lakini mwanamke hakubali. Na vikundi vimekuwa ni vingi kuhamasisha wanawake, atakiwa na wenyewe wafanye biashara, mwanamke asikai tu akawa anasubiri kuletewa tu kama goalkeeper, yani kudaka tu. Watu wanaongea maneno machafu, na mwanamke wa Kiislamu anafungua masikio, anakubali hayo maneno ya penye kwenye masikio yake, anamvuruga kichwa. Mume wangu hapana, na mimi nipe mtaji, sikubali. Mbona mke wa shehe fulani anafanya biashara? Shehe fulani ndio hoja katika dini. Haumwangalii Allah alivyosema, haumwangalii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kiigizo chetu. Subhanallah. Imekuwa ni shari, imekuwa ni ugomvi kati ya mke na mume. Mwanamke anachachamaa na yeye anataka biashara, anataka mtaji. Subhanallah. Mwanamke anasema mume wangu hapana, mimi nipo mkoa, yani afadhali nende basi hata Dar es Salaam basi, au nifike hata Uganda kununua nirudi. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, wakina mama, wakina mama, wakina mama, muokopeni Allah. Wewe unataka kufanya biashara, nauli ni ile ile, mpe mtu akufanyie biashara, anaenda kule akununulie mzigo. Siku hizi ni simu tu. Ewa, nataka mzigo fulani, mzigo fulani, mzigo fulani. Kuna mtu fulani anakuja huko, haina shida, anakuja na pesa, kama ni keshi, kama utaziagiza kwa njia ya benki. Na siku hizi kuna simu tu, unamwagizia pesa kwenye simu, unakuta mzigo tayari. Au wewe unaweza ukabaki kule, yeye anakuandalia mzigo, anakutumia na wewe unamtumia hela yake. Upo nyumbani, upo nyumbani, mzigo unakufikia. Wakina mama, wakina mama, tumuokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maisha ya dunia, maisha mafupi. Kuna leo, kuna kesho. Tumekumbushana ya kutosha ndugu zangu katika imani, nafikiri inatosha. Wale wenye masikio wamesikia. La msingi ni kuyafanyia kazi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wazindue kina mama ambao wana sifa kama hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe madhambi yao. Allah waonyeshe haki waifuate na waonyeshe batili waiache. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe alikuwa ni Waislamu na tufufue siku ya kiyama tukiwa katika kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.